Ulilo nalo ni dogo mno, kwa Yesu anaweza. Hebu sema Yesu anaweza, tena anaweza kutenda. Haleluya! Anaweka wanyama wakubwa majini wanaishi. Utakuta kina nyangumi wakubwa wamo wanaishi. Utajiwaza wanaishije? Hawazami, lakini wameumbwa wakae humo kwa sababu ya uweza wake ulio mkuu. Hakika Mwokozi anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 14. Naomba mniongezee sauti, sauti inakuwa ndogo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 14, sura ya 14. Ujumbe wetu siku ya leo, Yesu atakuvusha. Mwambie mwenzako Yesu atakuvusha. Mwambie kwa sauti, Yesu atakuvusha. Halafu jiambie mwenyewe, Yesu atanivusha. Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 22 tusome pale. Biblia inasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwako ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Tuombe. Baba, asante kwa neno lako lenye uzima. Naomba litende kazi kama ulivyolituma kwa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Yesu atatuvusha. Tutavuka ng'ambo. Tutavuka ng'ambo. Nitavuka ng'ambo. Utavuka ng'ambo. Maana tuliye naye ni muweza wa yote. Tumesoma maandiko matakatifu. Biblia inasema ya kwamba mara akawalazimisha. Ina maana haikuwa hiari ya wanafunzi. Akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni, halafu wamtangulie.
Sio yeye atangulie. Maandiko yanasema wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Anawaambia wanafunzi wake kwa lazima. Ina maana hawakutaka kuachana na Yesu, hawakutaka kwenda peke yao, kwa sababu walijua bila Yesu hakuna mtu anaweza kuvuka. Bila Yesu katika ulimwengu huu mtu hapenyi. Bila Yesu. Lakini akawalazimisha wanafunzi wake watangulie mbele yake, waende mbele yake, wapande kwenye chombo, wapande kwenye chombo, kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Maana tunajua Yesu alikuwa hakai peke yake, alikuwa na makutano wanaomzunguka, wengine wakitaka kumgusa wapokee uponyaji, wengine wakitaka awawekee mikono, wengine wakitaka awatamkie neno. Alikuwa na makutano ambao walikuwa wakimzunguka. Anawaambia wanafunzi wake, pandeni chomboni, mpite baharini, mvuke, mtangulie, mwende ng'ambo. Yeye mwenyewe akabaki anaagana na makutano. Biblia inatuambia ya kwamba wakati anaagana na makutano, alipomaliza kuagana na makutano, badala ya kuwafuata aliyowaambia watangulie, yeye akakata kona, akaenda mlimani kuomba. Amekaa kwenye maombi, maana robo tatu ya maisha ya Yesu yalikuwa ni maombi. Alikuwa ni wa kutafuta uso wa Mungu. Ndiyo maana alitosheleza kutatua shida za wanadamu, kwa sababu alikuwa anaishi kwa maombi. Ameenda kuomba kule mlimani, lakini katika roho anawaona wale wanafunzi ambao wamewaambia watangulie kwenda ng'ambo. Katika roho anawaona wakitaabika, anawaona wakipiga makasia, wanapiga makasia, wako katikati ya bahari, wanakutana na upepo wa mbisho, wanakutana, chombo kinapigwa, mawimbi yanawatikisa. Yesu yuko kwenye maombi, lakini katika roho anatazama. Leo Yesu yuko mbinguni, lakini anawaangalia wanadamu. Yesu yuko patakatifu pake, lakini Yesu anakuona mpaka ndani. Yesu anaona mpaka moyoni. Yesu anaona mpaka kwenye nafsi. Yesu anaona mpaka kwenye mwili wako. Hata kama kuna mahali popote shetani ameweka mikono yake kwa kuweka tatizo, Yesu ni specialist wa miili ya wanadamu. Anaona, anaweza kung'oa akaondoa. Anang'oa, anaweza kushika akaondoa. Kumbuka yeye ndiye muumbaji. Aliplani, kaweka vidole, kaweka mikono, kaweka miguu, miguu ya mwanadamu ambayo imekwisha kutembea maili na kilomita nyingi tangu umezaliwa. Yamkini wewe hata hujui tangu umezaliwa umetembea maili ngapi, lakini Yesu anajua umetembea maili ngapi. Haleluya, haleluya! Mungu wa miujiza. Mungu akaweka mguu wa mwanadamu. Mguu wa mwanadamu unatembea, unamaliza pea za viatu, lakini mguu wake hauishi. Mguu wake uko pale pale. Pea za viatu zitaisha, kiatu na kiatu kitaisha, lakini mguu wa mwanadamu bado uko pale pale, kwa sababu Yesu tunayemwabudu ni muweza wa waweza wote. Yesu ni muumbaji, daktari mkuu.
Wanafunzi wake watangulie mbele yake kwenda ng'ambo. Yeye yuko kwenye maombi. Leo tuko duniani, dunia hii ni bahari, ina mawimbi ya kutosha, ina changamoto za kutosha, ina majaribu ya kutosha, ina vitu vya kukupiga vya kutosha. Nachotaka kukwambia siku ya leo, jicho lake Kristo Yesu linakuona. Jicho la Bwana linatazama kila mahali, linamuona kila mtu. Haleluya! Alipowaona wakitaabika, Biblia inasema akawaendea. Alipowaendea wako katikati ya bahari, halafu ni usiku, wakaona kama kivuli. Walipoona kama kivuli, Biblia inasema wakaogopa. Walipoogopa wakaanza kupiga yowe. Maandiko yanasema nini pale? Ehe. Kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Wakaanza kupiga yowe. Maana yao, mwite Yesu atakuvusha ugonjwa ulio nao. Mwite Yesu atakuvusha jaribu ulilo nalo, mwambie Yesu atakuvusha. Biblia inasema Petro alipopiga kelele, Bwana niokoe, mara Yesu akaunyosha mkono wake akamshika. Halo, hebu Yesu atushike asubuhi ya leo. Mwambie Yesu nishike. Nyosha mikono yako, mwambie Yesu leo nishike. Maana Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, na sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Mara Yesu akaunyosha mkono wake. Hebu Yesu akunyoshe mkono wake. Yesu alinyoshe mikono yake. Tunanyosha mikono yetu ya kiroho leo na kumwambia Bwana nishike. Kama ulimshika Petro ukamvusha, ulimkamata Petro, Yesu akamshika akamkumbatia. Kumbuka Yesu anatupenda, anaweza akatukumbatia, ana uwezo wa kutushika, ana uwezo wa kukushika akakukumbatia na kukuweka kwenye chombo salama. Biblia inasema akamshika, halafu alipomshika akamrudisha kwenye chombo, na Yesu mwenyewe akapanda kwenye chombo. Biblia inasema alipopanda chomboni, anamwambia Petro, anamwambia Petro, hello, anamwambia Petro, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Wewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mashaka ni adui wa imani. Mashaka ni adui wa imani. Kataa roho ya mashaka, kataa roho ya kutokuamini. Alipopanda chomboni, Biblia inasema mara hiyo chombo kikafika ng'ambo. Biblia inatuambia kwamba waliokuwemo wakamsujudia wote, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hebu sikiliza, Petro aliamuliwa toke awe kama somo. Kumbe kushinda kwa Petro ilikuwa ni kutiwa moyo kwa watu wengine. Kuzama kwa Petro lilikuwa ni tatizo kwake na kwa watu wengine. Kumbe tunaposimama kwa Kristo na wengine wanatiwa moyo, kama fulani amevushwa na mimi nitavuka. Kumbuka tutavuka, kumbuka tutavuka, utavuka, tutavuka, tutavuka, tutapita salama. Usiogope, usiwe na hofu, Bwana yuko pamoja nasi.
Barikiwe. Asubuhi ya leo unapita kwenye mawimbi gani? Asubuhi ya leo unakutana na upepo kiasi gani? Siku ya leo yawezekana unajiona uko peke yako, mpaka mtu anajiona yuko peke yake. Na kweli safari ya kwenda mbinguni kila mtu anatakiwa ajisimamie mwenyewe, asimame kwa miguu yake mwenyewe, maana safari ya kwenda mbinguni hatubebani mgongoni, kila mtu anakwenda peke yake. Ndio maana Biblia ikasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ifikie hatua wanadamu na ulimwengu wote uinue macho kwa Yesu Kristo, watazame juu, wamtazame Kristo aliyeangikwa pale msalabani, maana ndiye Mwokozi na ndiye wokovu wa wanadamu na ndiye mkombozi wa kutuvusha. Hakuna atakayekuvusha katika matatizo uliyo nayo katika maisha ya dunia hii. Yuko Yesu Kristo asubuhi ya leo, yuko Mwokozi asubuhi ya leo, yuko Mwokozi anawaambia tuvuke twende ng'ambo. Wapendwa, dunia hii kuna watu wanakuwa na imani tutaishi milele duniani. Hapana, hii dunia haitaishi milele. Hii dunia yenye uharibifu, lazima Bwana atuvushe twende ng'ambo, tukae kwenye chombo salama. Kaa kwa Yesu Kristo, weka nanga kwa Yesu Kristo, usitoe mguu wako nje, weka miguu yako sawa sawa, simama kwa Yesu sawa sawa, simama kwa Yesu sawa sawa, mtumainie Yesu, maana hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Yesu ndiye Bwana ambaye anaweza akakugusa akakushika kwa shida yote, iwe katika masomo. Yeye ndiye Bwana wa elimu. Ukitaka kujua Bwana wa elimu, ndiye ameumba ubongo wa mwanadamu, kaweka ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma na ubongo wa kwenye uti wa mgongo. Bwana ndiye ameweka. Haleluya! Kwa hiyo elimu yatoka kwake, maarifa na ufahamu, chochote kilicho chema chapatikana kwa Yesu Kristo. Kila kilicho chema chapatikana kwa Yesu Kristo. Akawaambia na tuvuke ng'ambo. Anawaendea zamu. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku ndipo Yesu anawatokea. Nataka nikwambie, Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu alishashuka kwenye dunia hii, akawaendea zamu ya 4 usiku wa katikati, na zamu za Kiyahudi zilikuwa za masaa matatu matatu. Kwa hiyo sasa anawaendea wakati wa zamu ya 4 ya usiku, wakati wanadamu wamelala. Yawezekana ukawa uko kwenye giza, yawezekana ukawa uko kwenye mapito unaenda, lakini Kristo akuijilie, neema yake ituijilie, uwezo wake utuijilie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Alishuka akatembea juu ya maji kwenda kuokoa wanafunzi. Hebu aachilie wokovu juu yako, aachilie wokovu juu yetu, aachilie wokovu wake na uwezo wake. Haleluya. Akawaendea akienda kwa miguu, na hao waliokuwamo ndani ya chombo, Biblia inasema wakamsujudia, wakasema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Unajua Yesu ni mwana wa Mungu. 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 Kama Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu si ndiye aliumba vyote. Sasa atashindwaje Yesu kukusaidia? Atashindwaje Yesu kukushika? Yawezekana umeweka mguu mmoja umeanza kuzama. Leo watu wanazama, anaruhusu mashaka, ugonjwa kidogo, anaanza kukiri. Yawezekana atakata roho. Yawezekana. Halo, maisha ya imani ni ya kupambana, ni kukataa katakata. Yaani hakuna kukubaliana na shetani. Hata kama unakata roho, unakata roho ukiwa unakataa shetani, na hakuna cha kukata roho kihasara hasara. Wewe kakichwa tu, anakufa, anakufa, mama yake anaanza kumuita. Wengine unajua wanashindwa kumuita Yesu kwenye matatizo, wanaanza kumuita mama yao. Mama yao alishakufa.
Mama yao yuko mbali, mama yao hana uwezo. Sasa anaanza kuita mama yangu, mama, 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 baba, baba, mama yangu, bibi yangu, bibi, bibi. Anaanza kuita wasiomsaidia. Sikiliza, hakuna msaada wa karibu kama Yesu Kristo. Hakuna mwokozi wa karibu kama Yesu Kristo. Hakuna anayetushika kwa karibu kama Yesu Kristo. Wewe mama yako kama yuko Arusha, hajatoka Arusha mwaka gani? Kama mama yako labda yuko Afrika Kusini, hajatoka South Africa lini? Au labda yuko Marekani, hajatoka Marekani hajakusaidie. Mwite Yesu Kristo. Mwite Yesu. Nataka dunia itambue Yesu ndiye jawabu la mambo yote. Yesu ndiye jibu la mwanadamu, ndiye jibu la dunia. Yesu ndiye jibu la kila kitu. Wala usiende kwa waganga. Mwingine anaona kuna mganga mashuhuri. Mtu mmoja akafunga safari akiwa anakimbia kifo, akawa anaenda Dar es Salaam kwa mganga wake mashuhuri. Kuna watu wana waganga wao. Na mimi nikwambie hivi, uwe na mganga Yesu. Halo, uwe na mganga Yesu. Amefunga safari, anakimbia kifo, anakwenda kwa mganga. Akafika, alipofika akafika usiku, ili kesho yake aende kwa mganga wake. Kufika siku hiyo anafika usiku na mganga wake anakufa usiku. Anaamka aende kwa mganga wake, anakuta msiba, mganga wake amekufa usiku. Nataka nikwambie, Yesu hafi, alishakufa akafufuka, akashinda kifo na mauti. Leo yu hai, ni mzima kila wakati. Yeye hafi tena, alishakufa akafufuka. Yeye yuko macho wakati wote. Biblia inasema halali wala akili zake hazichunguziki. Hata usiku wa manane ukimuita Bwana, anasema niko hapa, unasemaje mwanangu? Kazi ni kumuita. Ndio maana alipopanda chomboni walitambua, wakajua hakika huyo ni mwana wa Mungu, wakamsujudia. Yesu anataka tumsujudie, anataka tumtambue. Tusizitegemee akili zetu wanadamu. Usitegemee elimu yako, usitegemee diploma. Mwingine anategemea bachelor zake, mwingine anategemea degree zake, mwingine anategemea PhD zake, mwingine anategemea makaratasi aliyoyaweka ukutani. Yale makaratasi yanakusaidia wewe kuichangamsha akili na kukufanya uelewe ambayo ulikuwa huyaelewi, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba mwanadamu ana mipaka, uwezo wa mwanadamu una mipaka, lakini Yesu hana mipaka. Yesu hakuna kinachomzuia. Yesu hazuiliwi na chochote. Hebu mtumainie yeye. Wewe unabebana tu na makaratasi yako. Yesu, nakuja kwako mimi nina bachelor, nina certificate, nina diploma, ninatibu magonjwa ya akili, lakini wakati wana akili imefyatuka, kuja kwako Bwana wewe sawa. Yesu anapenda elimu na ninakubali tusome, sijapinga elimu, lakini tumtumainie Kristo katika mambo yote. Wengine nao wanatumainia fedha, anajua kwa sababu kwenye akaunti kuna dola, kuna paundi, kuna euro, kuna randi, kuna nini, ana pesa. Lakini nataka nikwambie hivi, hayo yote yana mipaka. Yesu ni zaidi ya pesa, Yesu ni zaidi ya fedha, Yesu ni zaidi ya elimu, Yesu ni zaidi ya utajiri, Yesu ni zaidi ya magari, Yesu ni zaidi ya vitu vyote. Amen. Mwite Yesu. Mwite Yesu usizame. Mwite Yesu. Petro alipogundua akasema, Bwana niokoe. Tena wakati anaita huku amenyosha mkono, Bwana niokoe. Maana kunyosha mikono ni ishara ya kujisalimisha, ni ishara ya kusarenda, ni ishara ya kujiona sasa nimefikia mwisho, siwezi, ni wewe tu Bwana. Aliponyosha mikono, Yesu na yeye kwenye mkono huo wa Petro akamgusa, Akamshika, akamtoa, halafu akaigeukia bahari, akaikemea, upepo ukatulia, mawimbi yakatulia, yaani upepo wote ukaisha. Jamani, Yesu ukimtumainia, akiingia dhoruba kimya, upepo kimya, mawimbi kimya, wachawi waliokuwa wanakuroga kimya, mapepo kimya, shetani kimya, waliokuwa wanakuchukia kimya, waliokuwa wanakudharau kimya, waliokuwa wanakuona hufai kimya, waliokuwa wanakucheka kimya. Wanaokudharau siku moja wanakusalimia. Hata waliokuwa wanakuona haufai, kale kalokole hako kamekaa kaka, siku moja wanakuona wanakusalimia kwa heshima. Wanakusalimia kwa heshima. Maana Bwana akiingia kila kitu kinakoma. Yesu anabadilisha hali ya hewa. Jamani, Yesu anabadilisha hali ya hewa. Yesu anabadilisha hali ya maisha. Hata kama ulikuwa choka mbaya, Yesu akiingia, cha kwanza sura ya kizee goodbye. Sura ya kizee kwa heri. Unajua kuna sura zingine watu wanabadilishwa, unakuta amekaa sura ya kizee, yaani imekaa tu kihasara hasara hivi. Kataa sura za kizee. Halo? Kwa nini uzeeke haraka? Biblia inasema utu wetu wa ndani unafanywa upya. Sasa unamwambia Yesu, kama unafanya upya utu wa ndani na wa nje fanya upya. Maana wewe unayefanya ndani ndio unayefanya nje. Halo? Yaani mwingine unakuta choka mbaya kwa sababu ya majaribu. Yaani alishajichokea, yaani alishajikatia tamaa mwenyewe, yaani alishaka kufa kabla hajafa. Yaani alishachoka mapema. Hata ukimgusa anakwambia basi tu, yeye anahesabia tu siku. Unaishi kwa kuhesabu siku. Hatujaambiwa tuishi kwa kuhesabu siku. Siku zetu zina Bwana. Ana uwezo wa kutuongeza, ana uwezo wa kutupa ofa, ana uwezo wa kutuongeza miaka, ana uwezo. Ndio maana Ayubu alipogundua akasema sitakufa bali nitaishi. Nami nasema asubuhi ya leo sitakufa bali nitaishi. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie sitakufa bali nitaishi. Nami nitayasimulia matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Tunaona Petro ingawa alikufa angali akinena, ingawa alikufa angali akisimulia, maana alikataa kuzama. Na mimi nakwambia kataa kuzama kwa jina la Yesu. Nami nakataa kuzama kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima tuvuke ng'ambo. Alikataa kuzama. Na wewe kataa, mwambie mwenzako sitazama kwa jina la Yesu. Wale wachawi wale waliotegemea kunizamisha, mwambie sizami kwa jina la Yesu. Badala yake na wakamata wao na wazamisha wao kwa jina la Yesu. Wazamishe, wazamishe kwa jina la Yesu. Tunawazamisha kwa jina la Yesu. Wale mapepo tunawazamisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Badala yake sisi tunatoka salama. Usiogope. Ukisikia paka wanalia usiku, kuna watu hawalali eti kwa sababu ya paka. Paka amelia usiku. Unajua paka, sikiliza, sawa, nakubali. Paka wanaweza wakatumiwa na wachawi, sawa, lakini paka ni wastaarabu. Ndio maana hujawahi sikia kesi ya paka mahakamani amebaka. Hujawahi sikia kesi ya paka eti ameshikwa ugoni amezini. Paka ana siri. Paka ana siri. Anachumbia usiku, anaoa usiku, anabeba mimba usiku. Utakuja sikia tu paka ana mimba. Aliibeba lini? Wangapi mlishakafuga paka?
Ushawahi kumuona paka? Yaani ni kwa bahati mbaya sana. Yaani mtu siku hiyo labda alikuwa amepagawa na pepo. Ni mara chache sana, lakini sio rahisi sana. Unanisikia? Ni mara chache sana, ni kweli. Siku moja mtu mmoja akaniambia kwamba nilikakafumania paka mchana, kalitimua. Mara chache mno. Mara chache sana. Maana akaona yawezekana na yeye alizidiwa. Sikiliza. Hello. Sio rahisi sana. Lakini mwingine alisikia paka usiku, pressure zinaanza kupanda, hakuna kuzama. Petro alikataa. Alipoona anaanza kuzama akapiga yowe. Na wewe wamekutinga nyumbani kwako, piga yowe. Uko njiani, piga yowe. Mwambie Bwana niokoe, Bwana nivushe, Bwana wa majeshi. Utasikia umevushwa. Walikuwa wanakusubiri njia panda, watashangaa umepita saa ngapi? Unanielewa? Umepita saa ngapi? Umeshavuka ng'ambo. Jamani, uhakika wa kuvuka tunao. Uhakika wa kuvuka tunao. Tutavuka. Halo, tutavuka, usiogope. Hata kama uko kwenye maisha ambayo unakula kwa muujiza, kupata mkate ni muujiza wa kiwete kutembea, kupata nyama siku hiyo unakuja kwenye ushuhuda. Bwana asifiwe, namshukuru Mungu leo. Leo nimeuona, hata hawasemagi atakwambia leo nimeuona muujiza, nimeona matendo makuu ya Mungu. Yaani jina la Bwana libarikiwe. Anarudi anakaa. Hata kama uko kwenye maisha ya namna hiyo, iko siku utavuka hiyo hatua, unaenda kwenye maisha mengine. Mwambie mwenzako, sitakaa kwenye sehemu moja, lazima nitavuka. Haleluya. Yesu akawalazimisha tuvuke ng'ambo, nasi tupo duniani tunavuka ng'ambo. Tupo duniani tunavuka ng'ambo. Naomba tusimame. Tutavuka. Mwite Yesu popote. Uwe kwenye magonjwa, usikubali kufa kihasara hasara kabla ya siku. Kuvuka, tutavuka. Tutavuka ng'ambo. Asubuhi ya leo au siku ya leo, kuna mawimbi gani yanayokutesa? Kuna upepo upi? Yawezekana umekata tamaa, umeanza kuzama. Yawezekana umeanza kuona hofu. Unaona sasa mambo haya sijui itakuwaje. Lakini Yesu Kristo anataka umuite, anataka upige yowe kwake. Hebu tunapoimba wimbo huu, Roho wa Bwana ashuke tena atuhudumie, awepo hapa, aje. Yeye alishashuka, yupo. Kama upo unahitaji maombi asubuhi ya leo, yawezekana unazama, yawezekana upepo ni wa mbisho, huone mlango, lakini Yesu ni mlango wa kila mmoja asubuhi ya leo. Hebu tunapoimba wimbo huu, tunapoimba wimbo au muimbe wimbo basi mnaoweza wenyewe huko, usiondoke, hatujamaliza ibada. Tunapoimba wimbo huu, hebu nikuombe, sogee tuombe, tuombe pamoja na Mnaimbia wapi huko? Hamwezi kusogea huko. Tunapoimba wimbo huu, sogea tuombe kwa ajili yako. Yawezekana mawimbi yanakupiga, mawimbi.
Imbeni mnao uweza wowote basi.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Sogea karibu kama uko unahitaji maombi asubuhi ya leo.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, kimbilio letu ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, hatuna mwingine, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tumaini letu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tunakuhitaji, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Dunia leo haina majibu, majibu yako kwa Yesu. Inua mikono yako. Yawezekana huoni mlango, huoni njia. Wazee wa kanisa, karibuni. Yesu akamshika Petro, na wewe Mungu akushika asubuhi ya leo.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu msaada wetu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu
Hebu kanisa, ni wakati wa kwenda mbele za Bwana. Mwite Yesu. Petro akamuita Yesu, Bwana akamuokoa. Hebu na wewe mwite Yesu. Na wewe uliyefika hapa mbele, mwite Yesu. Una shida gani? Mwite Yesu. Yesu ni msaada wa karibu. Yesu ni mwokozi wa karibu. Wazee wa kanisa, tufanye huduma kuombea watu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwenye nguvu zote na uweza na mamlaka, tazama wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu. Mpazie Bwana sauti yako, mwite Bwana, mwite Yesu yupo. Mwite Yesu, hata kama uko wapi, mwite Yesu. Mwite Yesu akusaidie. Mwite Yesu akuokoe. Mwite Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuita Yesu Mwokozi wangu niokoe. Nakuita Kristo mwenye uwezo na mamlaka, Jehova. Ninakuita mwaminifu Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Baba. Nakuita kwa ajili ya mwanamke huyu. Nakuita Mwokozi wa karibu.
Katika jina la Yesu Kristo, nakuita Jehova, nakuita mwenye nguvu, nakuita mkombozi Yesu, nakuita mwenye mamlaka, nakuita uliye hai, nakuita Jehova ile, nakuita El Shaddai, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, nakuita kwa ajili ya kanisa, nakuita kwa ajili ya kila mmoja, nakuita mwenye nguvu na uweza, nakuita mfalme mkuu, nakuita Jehova, nakuita mwenye mamlaka, nakuita uliye hai, nakuita moto ulao, nakuita Bwana wa utukufu, nakuita El Shaddai, kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wako ulio mkuu na nguvu zako Jehova, mshike kila mmoja asizame Yehova, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwenye mamlaka yote Ebeneza. Wewe ndiwe Mungu mkuu, wewe unaweza Yesu. Likalabo lipatasema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, wokovu wako na uweza wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, nyosha mkono wako wenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto ulao. Baba, tunakushukuru Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Libarikiwe jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, mwenye nguvu zote na uweza wote, wastahili sifa na utukufu. Nivushe Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Mungu akubariki.
Ninaona wingu linaanza kushuka hapa.
Mungu akubariki sana. Rudi kwenye kiti ukae.
Ukiona ulimi wako
Ibada yetu tutakuwa tunaishia hapo. Kumbuka ibada za katikati ya wiki. Kumbuka, haleluya. Kumbuka